Nafasi ya kurekodi. Kwa hiyo pia nani Pluto mimi natoa sauti kwao, pia kwa Bro Doto Magari kwa kunisapoti. Pia kuna nani basi kama ile la nani B1 ile na yenyewe kama kuja hapa sio mchezo unajua.
Bwana, umekuja na gari ngapi katika show hii ya leo ambapo msafara wako
Safara ndo yani kama gari tano hivi, kama gari tano. Ukijumlisha na hiyo WBM hiyo.
Ili basi la mkoa nimeona au ni mashabiki au ni watu gani?
Hao ni mashabiki wako wamejaa mle. Kwa hiyo sio mchezo. Hata wewe nani umeshawahi kumuona mtu anakuja na mashabiki kwenye gari kama lile?
Dogo Rema, umeshakuwa star vipi? Umepatiwa gari labda unatembea na management? Unajua Doto Magari ni dalali magari, yani kitu cha kawaida. Tuliona clip yako ambayo unatembea maeneo ya Mbezi Kimara, ikatrend sana, watu wakasema msanii inakuwaje anatembea kwa miguu.
Hapo unajua katika maisha, yani katika maisha hizo process zipo. Na katika kujitafuta hiyo ipo. Hata kwa wasanii wote ipo. Kwa kwangu mimi haikuwa yani sikuchukulia tofauti yoyote. Ila mimi nilishukuru tu bro amenikubali. Unajua yule ni mtu mkubwa, alafu ukiniangalia mimi nilikotoka ni tofauti nilivyomkuta yeye. Kwa hiyo hata mimi kutembea kwa miguu ni heri, Mungu ananipa nguvu ya kutembea. Kwa hiyo mimi najisikia heri sana.
Sawa, umeperform na Nandy. Tutegemee collab na Nandy au Billnass? Maana mnatuchanganya.
Hapo cha kwanza mimi ni Nandy, maana tayari tu katika mlolongo au mpango. Na yeye tayari ameshanikubalia. Mimi tayari Nandy ameshanipa nafasi ya kufanya naye collab.
Remix au ngoma nyingine?
Vyovyote yeye atakavyopenda, tukifanya nani hiyo my everything au tukaandaa kitu kingine, mimi tu tayari yeye ameshanikubali na kunipa nafasi kwake. Chochote atakachosema mimi nitamsikiliza, maana yule ni star, ni mtu mkubwa.
Sawa, Dogo Rema, umetokea mkoa gani na umefika Dar umefanikiwa? Umetokea mkoa gani na labda huko nyuma story ulikuwa unafanya nini kabla kufanya muziki?
Mimi nimepitia katika haso ngumu sana za maisha. Kama ulivyosema Chino nani ananiongelea mimi. Chino mimi nimemtafuta nani zamani sana, miaka ya nyuma kule. Unaona? Lakini hakunipa nafasi. Nimefanya mimi nimetokea kwa cha kwanza nimetokea Mwanza, ndio mimi nilipotokea, nimekuja hapa nyumbani.
Na umeingia lini Dar?
Ni kama miaka miwili hivi. Yaani kama miaka mitatu au kama yani mitatu kama so yani mitatu. Nimekuja da kwanza, kabla ya kuja da hapa mimi kuna yani nilikuja kabla nikafeli. Mimi Wasafi sijui wapi, mimi nime Ubungo sijui wapi, mimi nimelala sana nje bro. Kwenda sijui wapi Wasafi pale mimi nimeenda sana enzi za nyuma huko.
Msanii gani ulikutana naye pale Wasafi labda kuchukulia simu?
Cha kwanza mimi nimekutana na Mbosso. Mbosso nimekutana naye pale Wasafi kipindi kile, yani nani baba yetu Magufuli ana inatokea pale, ndio mimi nipo pale da na hangaika wapi na aso naenda mpaka kwa Mbosso Mbezi nani Mbweni kule kwa Mbosso. Ila Mbosso cha kwanza ni mtu ambaye sana mwenye kumsikiliza mtu. Yaani kabla ya yote mimi sijui huko nyuma mimi nimekutana na Mbosso. Sidhani kama ananikumbuka. Muonekano wangu ulikuwa wa mtaani. Si unajua ule mtaani sijui ni hivi. Kwa mimi Ubungo pale mimi nimelala sana pale darajani.
Pale kwa wale watoto ambao wanahitaji msaada.
Pale nimelala pale sana, nimeshinda sijui wapi. Beach Mbezi nani beach kule kwa Safi kule baharini kule nimeenda sana. Unaona? Yaani ni historia kubwa sana, ni ndefu sana ya maisha yangu. Ni ndefu, nilishindwa nikafeli. Naona nikarudi tena nyumbani, kurudi nyumbani mzozo hivi na hivi, umeenda kutafuta hakuna chochote ulichopata, eti mziki mziki. Wengi hawakuamini, wengi waliamini mimi napoteza muda.
Hadi wazazi pia.
Yaani hapo nakwambia hakuna ambaye mimi aliyenisupport katika maisha yangu bila mimi mwenyewe. Hakuna hata mzazi, yani kwanza wazazi wangu hakuna ambaye aliyenikubali. Ila mtu aliyenielewa kidogo, sio kivile, kidogo ni mama. Hata mama mwenyewe alikuwa anasema napoteza muda, atakiwa nitafute pesa. Ila mimi niliamini sana kwa kile ambacho mimi ninachokitafuta kinaweza kunibadilisha au kuniweka katika sehemu fulani. Ndio maana sikuchoka kupambana. Unaona
Simu sasa hivi kutoka kwa mama vipi? Anakubali ambacho leo unavyoenda mjini? Au hajaona?
Anashangaa. Of course sasa hivi namtumia hela ajue inatokea wapi.
Acha.
Walai mwanangu, kweli natuma hela, hata juzi kati nimetoka kumtumia hela mwenyewe anafurahi.
Kama shilingi ngapi hivi?
Nilimpa tu kama laki hivi, 100,000.
Acha Dogo Rema.
Walai, hata kama sasa hivi sema ni usiku, ingekuwa mchana tungempigia, ungemsikia.
Maisha yamebadilika kiasi hicho ndugu yangu?
Hamna, ni yaani katika maisha yangu mimi naangalia sana Naangalia familia yangu, mimi sifanyi kwa ajili yangu mimi, nafanya kwa ajili ya maisha ya mamangu. Unaona, mimi nimekuwa katika maisha magumu sana. Nimepitia, hata mimi shule sijasoma, yani nimeisha darasa 7 hapa unapo. Sijaendelea sana kutokana na hali duni ya nyumbani, mazingira magumu, unaona. Kwa hiyo mimi niliamua, cha kwanza nilisema nisimsikilize ndugu au nani. Niliamini mimi kama mimi. Mimi mwanzo kutoka nyumbani nilitoroka. Hakuna mtu ambaye niruhusu, nimetoka nyumbani mimi na miaka 17. Nikaja hapa Dar, ndo kama hivyo station hizo kwa hizo nyuma sijui kulala hivi na hivi, nimekuja hapa Dar mimi sina ndugu. Unaona, ila pale nimeenda nikarudi nikafikia kwa dadangu yupo Tabata. Yeye alikuwa ameolewa, nimeishi pale kwake. Ila sasa katika kuolewa kwake, unajua katika maisha unamkuta mtu ameshatengeneza familia yake, kwa hiyo wewe unakuwa kama mzigo. Kwa hiyo pale nilipotoka vile nikawa niliingia kwenye bar, nilikuwa nafanya usafi pale bar nini, napata hela hivyo hivyo mpaka nikachukua pale kwa dada nilihama, nikawa nalala pale bar store kule. Naona mpaka nikapata pata hela, mara hivi kunadhulumiwa hivi na hivi, nikachukua room yangu hivyo hivyo, nikawa naunga unga, unaona, nikaja nikaangukia kwenye kazi za ulinzi. Nimesukuma nimesukuma huku na rekodi nyimbo hivyo hivyo kibishi, mara hivi na hivi, unaona. Sasa ikafikia stage nikapata mtaji, nikanunua nani mashine ya popcorn. Ndio maana klipu nyingine ndio hivyo, Mungu nikawaza nani atakaye nisaidia sasa ili nini na mimi niendelee basi hiki ambacho nimekipata. Ndio Mungu wa sasa Sumani ndo nikaanza kumtafuta bro Doto. Naona Doto naye ambavyo hana roho mbaya, kitu ambacho nimemkubali bro, ana ile yani kumsikiza kila mtu. Unaona? Japo kipindi namfuata ilikuwa rahisi, ila kutokana na yani kama aliguswa yani historia yangu ya maisha au nyimbo zangu, unaona? Kaona kama bwana, hebu ngoja nimpe nafasi, ngoja nimsaidie dogo.
Hapo hapo kwa Doto, watu wanasema kwamba Doto amempeleka mjini Dogo Rema, lakini Dogo Rema kwamba kama kwenye kuimba yuko vizuri, ana kwenye uchekeshaji hivi kama ndo anafaa. Hizi comment kwanza unakutana nazo?
Na naziona, unajua haziniumizi.
Zinakuumiza? Zinakupa funzo gani?
Yaani kwa unajua kitu kimoja, kitu ambacho mimi kinachowafurahisha watu sio uimbaji bali mavazi yangu. Kwa hiyo mavazi hata wewe mtaani, yani toka mwanzo yani lazima mavazi, unajua ni mtu yani unakuta swali hiyo, kwa hiyo mtu anafurahi ndio maana
Hizi nguo zako unazinunua wapi? Karume au madukani special kwa designer?
ana huyu kuna mwanangu ambaye ana design, ani designer kabisa, ndio maana unaona yani ni ziko tofauti kabisa, si unaziona? Kwa ndio maana watu wengi wanafurahi kutokana mavazi. Yani kama ukiona yani na nini mavazi, ndio maana mpaka mavazi yangu yamekuwa hakuna msanii yoyote ambayo ana kwa mtu fulani ndio anafurahi. Kwa mimi kufurahi vile mimi inanipa attention. Unaona, ndio maana umeona mpaka wimbo wangu My ABC umekuja huku kupata nafasi.
Dogo Rema, sawa, tumeweza kuona sasa hivi unafanya vizuri. Relation status yako ya mahusiano ikoje? Upo kwenye mapenzi labda una mchumba?
Katika maisha yangu siwezi kudanganya mwanangu. Katika haso zangu siku manage sana kwenye mapenzi, ni manage sana kwenye haso kutokana na maisha yangu ambavyo yalivyo. Maana mimi elimu yangu ya msingi kama hivyo, kwa mimi sijasoma vile sijui nini, hamna, sijasoma. Ila ni manage sana kwenye yani kwenye life. Unajua mapenzi yapo tu, yapo. Ndio tunatafuta kwanza angalau tupate uafadhali basi, hata kama tukiwa na mpenzi yani unajua ukiwa hauna pesa bro, katika mapenzi utaumia sana, utajihisi hivi na bahati mbaya hivi na hivi.
Ushawahi kuumia kwenye mapenzi kisa huna pesa?
Hamna, siwezi kudanganya, labda yale ya utotoni sijui hivi danganyana hivi na hivi, ila katika userious wa mapenzi sikuwa na userious.
Mpaka sasa hivi uko single?
Mimi nipo mwenyewe bro, basi sijawa na maamuzi, maana pale ambapo mimi napahitaji bado sijafika.
Hamna hata DM huko wasichana Instagram kule wana
DM ni kawaida kwa wasichana kama unavyojua, si unajua?
Wewe ni mwanamke gani ambaye unampenda, vigezo gani, mwanamke aina gani ambaye Dogo Rema anaweza kaa naye kwenye mahusiano?
Kwa sasa siwezi kutoa sifa za mwanamke gani, maana bado sijawa na attention ile ya kuwa na mpenzi, ila ni kama nikitaka sasa ndio utasema bana nataka kuwa na mtu hivi na hivi, unaona? Ila sasa hivi bado kwanza.
Bwana, mimi nikushukuru sana Rema kwa kumalizia watazamaji, unawaambia kitu gani?
Watazamaji, mimi nawashukuru tu, pia nashukuru uongozi wa Pluto, maana kuna kazi mpya inakuja. Wajiandae tu kupokea kitu kingine, kazi nyingine. Pia tutafanya collab na Nandy, kwa hiyo wasubiri vitu vingi sana vinakuja kutokea hapo mbeleni.
Unawaambia kitu gani wasanii wa Bongo Flava wajiandae na nini kisaikolojia?
Hapo mimi siwaambii chochote tu zaidi ya kwa maana itakavyokuwa mashabiki, unaona? Ila mimi nimependa sana mashabiki, nimependa support ya Watanzania, wana moyo sana, wana upendo sana Watanzania. Ndio kitu ambacho mimi Nimekipenda sana. Yani hatuna ile roho ya hivi. Yani mimi nawashukuru sana, Mungu awape nguvu. Naamini tutakutana tena.
Amina.
Amina amina. Pia nawashukuru waandishi wa habari, vyombo vinapeleka mbali sana. Bila nyewe hatuendi.
Ndio.
Asanteni sana, Mungu awabariki bana.
Shout out to you, my bro.
Amina.
Bwana, shukrani.